Kumbuka katika michuano kama hii nchi nyingi huwa zinagombania kupata nafasi au fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano kama haya, na kuna sababu nyingi tofauti ambazo zinapelekea watu kutaka kuwa wenyeji wa mashindano kama haya, kwa sababu wageni wanapokuja kuna mengi hufanyika, ikiwemo biashara kuimarika na mengineyo mengi. Kwa hiyo sasa hivi nitaka niungane na mwenzangu Achola Simon akiwa Busia, tueleze maandalizi yakoje katika eneo la Busia, na je, Wakenya kama miongoni mwa wale ambao watakuwa wenyeji wa mchuano huu wanachukulia vipi maandalizi haya na mchuano huu wa CHAN kwa ujumla. Kwa hiyo Achola, kama unanipata, kwanza habari za kwako huko uliko na mambo yako vipi?
Naam, shukran sana Harith hapo studio. Pengine tu nijigambe kidogo, hapa nilipo niko katika ufalme wa kandanda katika nchi hii. Niko katika boma la Simon Omondi. Simon Omondi ni mzazi ambaye ametuzalia vipaji tajika katika nchi hii, nikianza na mwenzangu hapa Felix Oucho ambaye amesimama hapa, amezichapa katika timu ya Mathare, amecheza AFC Leopards, amecheza Chemelil, amecheza Sony, amecheza Mafuko Bombers. Hali kadhalika katika boma hili tu bado ndipo mzazi wa Eric Johana Omondi, wengi wanamjua kama Mapake, alikuwa anacheza pale Mathare, kisha baadaye anacheza ugaibuni hivi sasa. Na hali kadhalika katika boma hili ni boma la kina mwanadada wa kwanza kabisa katika nchi hii kuwahi kucheza mpira wa kulipwa katika Bundesliga ya wanawake Werder Bremen, namzungumzia Dorina Bwire. Sasa anafanya kazi na FIFA, na bado kuna wachezaji wengi kadha wa kadha ambao wametoka katika boma hili, na ukiangalia pengine tu watu wao wa karibu sana, namzungumzia Hilary Ford Echesa ambaye pia aliwahi chezea timu ya Chemelil na hali kadhalika akachezea timu ya taifa. Na hapa nilipo niko katika kaunti ya Busia katika eneo la Angorom, na ni katika zile pilika pilika tu za kutaka kuongea na wakazi wa Kenya na hata wanasoka wa kitambo ambao walifanyia kazi nchi hii kwa minajili tu ya ile sisimuka sisimuka kabla ya mechi za CHAN ambazo zinaanza hapo kesho. Harith, pengine tu nikujuze, tulifika hapa mapema sana na tukazungumza na wakazi wa eneo hili. Wengi walikuwa na matumaini wakisema kwamba timu ya Harambee Stars bila shaka itaweza kufanya vyema sana katika mashindano haya, na wengi walisema kwamba ni nafasi bora sana ya kuweza kukuza vipaji vingi ambavyo vina ipuka kutoka nchi hii, na ndiposa basi hapa nipo na Felix Oucho, vile nilivyosema ni mchezaji wa kitambo, na hali kadhalika pia hivi sasa ameshika watamu wa naibu wa mwenyekiti wa FKF hapa kaunti ya Busia. Kwanza atatueleza ni vipi matarajio yake katika michuano ambayo inaanza kesho, hali kadhalika pia kwa ujumla ni vipi anatarajia michuano hii itaweza kukuza soka nchini. Felix, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kwa mara ya kwanza unaona kwamba Kenya inapata nafasi kubwa sana ya kuweza kuwa mwenyeji wa CHAN.
Nashukuru sana Mungu kwa hiyo yote, na ya kwanza naweza omba sana Mungu aweze kutusimamia, na vijana wetu wamekuwa wakijituma kwa muda mrefu sana, na katika hii harakati ya draws na nini, Mungu hajaitukubalia tukaweza kupenya, but msimu huu sisi ndio tuna host, na vijana wale wako hiyo camp, naweza kuambia 100% Coach McCarthy asikuwe na wasiwasi. Wale vijana wana mori ya kuweza kuhakikisha yote yanatendeka.
Hii inamaanisha nini kwa wachezaji ambao wanachipuka, wachezaji ambao tayari saa hizi wameanza kuonyesha vipaji vyao, na wale ambao katika shule na wangependa sana kutumia fursa hii kuweza kupata nafasi na hali kadhalika pia kuweza kupata matumaini ya kucheza hapo mbeleni ughaibuni?
Wale wanachipuka ni fursa yao kutazama kwa macho yote mawili na kuweza kuzingatia maadili natakana kuwa professional footballer, na wale wanacheza muda huu wako pengine mashuleni na kila kitu, wanaangalia wale wanacheza saa hii wamepewa hiyo opportunity, kama wataitumia vizuri. Wakikosa kuitumia vizuri, then pia hao watakuwa na time ya correct, but itakuwa long journey. But wale wako pale saa hii, na kuhakikishia wale vijana wana njaa sana ya kuweza kutimiza yale sisi hatukuweza kutimiza.
Swala la kufurahisha kwamba ni kwamba serikali imezamia swala hili la Kuwa wenyeji wa michuano hii, na wameweza kutengeneza viwanja, wameweza kutengeneza miundo msingi vizuri sana hivi kwamba nadhani kwamba ni wakati pia pengine pilika pilika hizi ziweze kupelekwa katika counties mbalimbali.
Nakubaliana na hiyo yote tisa, but ya kwanza naunga serikali mkono sana kwa kazi wamejitolea na wakaamua kusimama na timu yetu. Ukiangalia katika mazoezi wamekuwa wakikuwa pale kila muda, na shirikisho pia siwezi wacha mbali, wamejaribu kila wanaweza ku make sure au vijana wako motivated, na yote tisa imebaki ni kwa vijana wetu, ujue uko wapi, unataka nini, na kesho tunafaa kuwa wapi.
Nafasi yetu katika michuano hii, unaona tutafika wapi sisi?
Kwanza mimi ndaweza kuambia Kenya never participated. Ya pili, we are coming as new entrants. Ya tatu, sisi ni host. Boss, na kuambia hakuna mtu anajua mambo yetu. We are going there as competitors, real competitors. Na nakwambia game yetu ya kwanza ya Sunday kitaeleweka.
Naam sana, hapo ni eneo mzuri sana ya kutamatisha mahojiano haya na Felix Oucho. Anasema basi kitaeleweka hapo ifikapo siku ya Jumapili, ambapo Harambee Stars itakuwa inaingia uwanjani kuminyana na DRC ya Congo. Harith, nikimalizia tu, yuko rafiki yangu mmoja anaitwa Angwenyi Gishana. Gishana kwa mara mingi amekuwa akipingana sana kwamba mimi siwezi cheza mpira, lakini huyu ni thibitisho tosha kwamba tulicheza naye si tu michuano ya shule za upili bali katika AFC Leopards. Kwa hivyo nafasi ipo na weledi wa kucheza. Nampeleka mahojiano haya moja kwa moja kwa mwenzangu Khalid ambaye yuko Namanga.
Simon ya Busia. Mtazamaji, tunakujia kwa moja kwenye mpaka wa pita zetu siku hii ya leo. Ongea tu na baadhi ya wakazi kutathmini jinsi inavyonoga katika maeneo haya. Kumbuka mtazamaji, taifa la Kenya, Uganda na Tanzania inaandaa kipute ama mashindano ya mataifa ya Afrika ukipenda CHAN 2024 ambayo inakusudiwa kuanza hapo ya Jumapili. Mtazamaji, tumekuja tu hapa kupiga darubini na kutathmini hali ya uchumi katika eneo hili. Pita pita biashara zime maeneo tofauti za tuseme kusafirisha watu kwenda katika mipaka tofauti pia imeonekana katika maeneo haya. Mtazamaji, nitumie mate ilhali wino upo. Niko naye mkazi mmoja hapa ambaye ni mfanyabiashara ambaye atatupatia tu kwa kiduchu masuala haya na jinsi biashara imeendelea ama inaendelea katika maeneo haya. Karibu sana, uanze na jina yako na biashara inaendelea.
Asante sana kwa Omoi. Nashukuru kuwa na wakati mzuri sana katika asua katika nianze hapo mzuri pamoja na ambayo inaanza sana mambo na kuanzia Jumapili tunaitarajia sana hii na wa kipekee sana pamoja na Kongo pale mbele sana.
Wewe kama mfanyabiashara, tumeona kuwa msafara mingi wa malori, tueleze tu hali ya usafiri ikoaje katika mpaka huu?
Usafiri umenoga sana haswa wakati huu. I think kitu ambayo inachangia sana ni kuhusiana na huu mpira ambapo umefanya usafiri umekuwa wa kipekee katika mji huu wa Namanga na tunashukuru sana.
Maoni yako kwa Mkenya, Mtanzania, wale ambao wanakutazama kutoka taifa la Uganda, ambao ungependa kuambia nini kuhusiana na kipute hii cha CHAN 2024?
Mi nashukuru sana kwa sababu nimeona kuna muungano mzuri sana kati ya nchi hii ya Kitanzania, Kenya pamoja na Uganda, wengine ambao wanapita mahali hapa.
Ambapo ningependa tu kusisitiza kuendelee hivi hivi hata mchuano utakapoisha, watu waendelee kushirikiana namna hiyo. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni moja ya wakazi ambapo ni wafanyabiashara katika mpaka huu wa Namanga. Kumbuka mtazamaji, mpaka huu wa Namanga ndio mpaka ambapo shughuli nzima za biashara zimeonekana kukithiri na kunoga. Mtazamaji, na niko naye mkazi mmoja pia ambaye anafanya kazi katika mpaka huu, atupatie tu taswira yake kuhusiana na suala la biashara, usalama na hali nzima ya usafiri katika maeneo haya. Karibu sana kwenye runinga ya KBC. Uanze tu na jina yako na utuambie jinsi hali ya biashara na usafiri inaendelea katika maeneo haya.
Kwa majina anaitwa Joseph Njoroge, mkazi wa Namanga, nafanya kazi ya insurance and clearing hapa boda. Hususan nahusika na mambo ya watu wanaovuka boda kwenda upande wa Tanzania. Sisi ndo tuko kwenye front gate hapa, tunawapokea watu wanaoenda Tanzania. Kiukweli hali ya usafiri imekuwa ni nzuri. Hali ya usafiri imekuwa shwari kwa maana mtu unapokuja kwenda Tanzania unahitaji kuwa na pasipoti yako, kadi ya yellow fever na mambo kama hayo, na pia insurance unahitaji kuwa nayo na mambo kama hayo yamekuwa ni rahisi. Serikali imefanya mambo kuwa ni rahisi kwamba unaipata kwenye mfumo wa simu na kwenye simu yako tu kila kitu unachokitaka unakipata. Kiukweli tunatarajia mambo yakuwe mazuri zaidi, ushirikiano wa nchi hii na nchi hii uzidi kuwa mzuri, wazidi kurahisisha mambo kama haya, kwa sababu unaona kama jambo kama hili likiendelea, hata biashara inakuwa kirahisi zaidi. Watu wakikosa kwenda upande wa pili, sisi tunakosa kupata fedha, lakini watu wakipata kwenda upande wa pili na kurudi tena upande huu mwingine, sisi tunapata mapato, kwa maana kuna wanaochange pesa hapa hapa, kuna wanafanya mambo ya kutoa mizigo huku na kupeleka upande wa pili, hata watu wanafanya clearing na mambo kama hayo, mambo inakuwa ni rahisi zaidi. Nadhani sina mengi, ni hayo tu.
Asante sana. Na mtazamaji, kama ulivyosikia mkazi huyo ametupatia tu taswira kamili ya jinsi shughuli zinaendelea katika maeneo haya. Kumbuka mtazamaji, waziri wa usalama wa kitaifa Kipchumba Murkomen akiwa katika maeneo ya Kajiado ametoa ama amedokeza tu hatua kadhaa ambazo zinaonekana kufanywa katika mipaka tofauti ili kurahisisha usafirishaji na pia kurahisisha usalama katika maeneo tofauti. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila na kuregesha studioni. Harith Salim, kwako.